CAF na FIFA, na hasa FIFA ndio wameweza kutusapoti sana katika hili swala ambalo tuna uhakika kabisa ni jambo jema ambalo la kuweza kutusaidia upande wetu wa refereeing. Upande wa refereeing ndio wenye matatizo sana, lakini hivi vyote ni vitu vya kibinadamu, ingawaje wapenzi wetu wanaamini kwamba tukiwa na VAR tutakuwa tumekomesha hili tatizo. Lakini niwaambie sio kwamba tunakomesha, tunapunguza tu yale makosa ambayo kusema kweli kila mtu anayaona kwa uwazi kabisa. Sasa wasitegemee maajabu sana katika VAR, lakini wategemee kwamba itatupunguzia, kwa sababu tunayo nafasi ya kusema pale, hebu refa rudia tena pale, angalia. Uchezeshaji wetu huu wa nje ya VAR hauna jambo hilo. Refa akishaamua ameamua. Hata kama kuna kitu ambacho kakikosea aidha kwa makusudi au kwa hila tu, sisi ndio baadaye kamati inakaa inamwangalia, lakini wakati huo hasara imeshatokea. Watu walionyimwa penalti watakuwa wameshanyimwa, ambao ingekuwa imeleta matokeo tofauti. Kwa hiyo tunashukuru sana FIFA na tunashukuru marefari wetu kwa kuatendi hii course, na naambiwa kwamba wame atendi na wamekuwa weledi sana katika jambo hilo, na tunaamini tutakapokuja kuanza tutakuwa na watu ambao wanaojua, na wala sio watu ambao tunafikiri wanajua, kwa sababu wamekuja wakufunzi tofauti tofauti, wanawapa maarifa, na haya ndio ambayo tunayatafuta ili tuhakikishe kwamba mpira wetu unaendelea. Kwa sababu upande huu wa refereeing, kusema kweli ni una utata mno. Mimi naweza nikaangalia nikaona kwamba ile sio penalty, lakini mwingine na mwingine na mwingine akaona hata pale wamependelewa. Na ukiangalia malalamiko mengi ambayo mpaka yanapelekea sisi viongozi tunatukanwa ni malalamiko ya marefari. Yeah, kusema kweli, na wao ni binadamu, kuna vitu wanavifanya wanavikosea kweli, lakini kuna vingine pia vinatia shaka, na ndio hayo yanayotupelekea sisi kamati ya masaa 72 kuwaadhibu. Lakini haitoshi kwa sababu watu wanaona kwamba kuna kosa hili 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 halikuadhibiwa. Lakini niwaambie kwamba sio kama kila kosa tunaliadhibu, kwa sababu tunapokaa kwenye kamati ile ya masaa 72 tunao ma-expert, hasa ma-referee experts tunao, na hawa ndio wanaotuguide sisi. Tukishapokea case ile tunaipeleka kwa referee expert, na yeye anatuletea ripoti yake, ndio anayetuguide hapa kwamba pana nani hii ilikuwa foul, hii ilikuwa penalty, hii haikuwa, hii hivi. Ndio maana tulilalamikiwa sana. Kuna wakati mmoja referee mmoja alitoa red card, sitaki kumtaja, alitoa red card ambayo kusema kweli watu wengi waliona ile sio red card. Na taarifa tulioletewa ya kutoka kwa experts wetu, na wao wakasema hapana, sio red card, isipokuwa nani assistant referee alikosea. Sasa pale yule ndio aliyekosea, hatuwezi kumwadhibu assistant referee at the same time na referee kwa sababu katoa kadi nyekundu. Hapana. Referee alionekana yuko safe, na hatua tulichukua lakini kwa mtazamo wa wapenzi wanaona kwamba mtu utawezaje kutoa red card alafu tena umeonekana ni makosa, wewe usiadhibiwe. Haipo namna hiyo. Sio kila kosa tunaliadhibu, na sio kila mtu akikosea tunamuondoa. Na siku nyingine ndio maana hata nani hii kanuni zetu zina kipengele cha onyo. Yeah. Kwa hiyo sio saa zote tu toa wewe simama miezi 6 miezi mingapi, lakini inatupa unyonge pia kuwasimamisha marefa ambao tumeshawatengeneza kwa muda mrefu sana. Kumtengeneza refa sio kitu rahisi. Kinachukua muda mpaka anakuwa refa yule. Sasa tunapomuondoa Anakuwa tena tumempoteza na tunatakiwa tutengeneze refa mwingine. Na kusema kweli, naomba sana hao marefari wajielewe, wajue kwamba wanabeba dhamana kubwa sana. Na si kwamba kama wanafikiria hapa pana pesa, hapa hapana pesa. Pesa ziko huko, ukichezesha CAF, ukichezesha World Cup, unakwenda huko ndio kwenye pesa. Hapa hakuna pesa, hapa ni posho tu za kujikimu. Sasa kama kweli wewe una mapenzi na refari, unasema mimi lazima niwe refari. Kama unakuja urefari wako ni kusema kwenye urefari bwana kuna pesa, ukichezesha mechi mbili tu za Simba na Yanga umetoka. Hapa ni mahali ambapo sipo na itabidi utupishe. Lakini ukija hapa na weledi wako utaendelea vizuri. Nitoe mfano tu kwamba ni refari Arajiga ni refa mzuri na amekuwa sasa refa mzuri zaidi kwa sababu ana makosa huko nyuma ameweza kuyafanya na akaadhibiwa, na lakini baada ya kuadhibiwa karudi ni mtu tofauti. Kwa hiyo saa nyingine hizi adhabu pia zinawasaidia kwa wale wenye ufahamu. Lakini wengine wanasema tutanifungia miezi miwili mitatu nitarudi tena. Lakini this time tutakuwa na adhabu kali sana ambazo kusema kweli kwa watu wanaosema hivyo tutawaambia watupishe. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana kuona haya niliyoyaona na kuyasikia niliyoyasikia. Naomba ni declare kwamba hii kozi yetu imefungwa leo.
Wakati huu ambapo kozi inafungwa, mamlaka kwenu mnaonaje mwelekeo wenyewe ambao tokea awamu ya kwanza, ya pili, sasa awamu ya tatu, na watu wana matamanio ya VAR kuweza kuanza kutumika?
Ya, kweli watu wana matamanio, lakini kuna taratibu zake, ndio hizo alizozieleza. Lazima tu undergo 6 courses ndio tuwe hawa watu wana qualify. Bila hizo ku undergo hizo, kusema kweli ni kwa hiyo tukawie, lakini tufike. Kwa hiyo mimi mwelekeo nimeona mzuri, nimewauliza wakufunzi, wanasema wanaelewa vitu haraka na wanaona kwamba watatusaidia. Kwa hiyo ni juu yetu kuendelea kumaliza hizo tatu zilizobaki na kuangalia jinsi gani ambavyo kama alivyosema mwalimu hapa, hii haitawezekana kukava mechi zote za Premier kwa sababu ya equipments, lakini tuna imani kabisa jinsi tunavyoenda mambo yatabadilika, watu wengine watachip in, serikali itachip in. Kwa hiyo nadhani tutakuwa kwenye mwelekeo salama. Si kitu cha overnight kwamba unasema leo nalala naamka kesho kila kitu kiko sawa. Hapana. Wenzetu wa FIFA wataendelea kutusupport na sisi wenyewe tutaonyesha nguvu hiyo, na pale ambapo tunatakiwa kufanya kitu nadhani tutaweza kukifanya.
Asante.
Asante.